Nipo nyuma ya bajaji.
Sawa.
Ndio mimi mrembo. Habari yako?
Samani, hivi ni wewe kweli ndio ulikosea mwamala?
Ni mimi kweli. Lakini wewe mrembo kama sauti yako kabisa. Unajua leo sikuamini kama ningeweza kukutana na mwanamke mzuri kama wewe. Unajua kuna binadamu wameumbwa na kuna binadamu walioshushwa. Hakika wewe umeshushwa.
Excuse me bro. Kwani kuna shida mdogo wangu? Tuondoke dada yangu. Yaani hapa tuondoke tunaona yaani tuondoke dada yangu.
Ken.
Tuondoke, tuondoke jamani.
Jay, kakako yuko nje anakuita. Simu anapiga. Kafungulie mlango.
Halo? Nakuja.
Sasa hasira za nini jamani?
Dada, sijawahi kukutana na kituko kama kile. Yaani kile kituko kile. Kweli anaweza kumiliki 200,000 yule? Hapana dadangu. Yaani hapa, yaani ndo napata taswira na picha kamili, yule atakuwa alitumwa na bosi wake. Kafika kwa wakala, anakenua kenua tu. Ndio maana akakosea ule muamala. Kweli dadangu, mimi sikufichi. Amna kwa kweli. Yaani kanitoa kwenye mudi, kanitoa kwenye mudi. I say. Hapana.
Ndugu wangu, hebu usiseme hivyo tafadhali. Sawa? Alafu mbona mkaka tu ni mzuri tu. Mimi sijaona hata kasoro yake yoyote. Eh? Ulitaka awe mwizi?
Huruma tena umeshaanza mama huruma. Mama huruma, ni huruma huruma. Yaani wewe kule tu tulipokuwepo, jicho lako nilikuwa naliona. Muda wote una huruma. Au ulikuwa unamwonea huruma nini yule? Kituko mchafu uoga ni haeleweki mbele wala nyuma. Ah, niache mimi.
Hebu kwanza kaa chini mdogo wangu. Nisikilize. Unajua unaongea sana unapitiliza eh? Unamkufuru mpaka Mungu. Eh? Hakuna mtu mdogo wangu anayependa kuishi maisha ya chini. Ni Mwenyezi Mungu tu bado hajampa bado.
Nilijua lazima umtetee, kwa sababu wewe ni mama huruma, sijui niseme Bwana Yesu.
Wanawake sijui hata tunatakaga nini. Eh? Mkaka tu ameamua kujishughulisha. Angekaa tu chini akasubiri aletewe.
Kwa kile kituko kile. Yaani amenichanganya sana. Hebu niache kwanza nikapumzike.
Badilika mdogo wangu, hayo sio maisha. Hakuna mtu anayependa maisha ya chini. Basi mimi utanipa namba yake, sawa?
Chukua tu, haina shida.
Maskini kaka watu, mbona mpole mzuri.
Wewe bro. Vipi, unaonekana umechoka sana. Sikia. Nenda basi kapumzike ndani.
Nani? Sijachoka. Najua natoka msiku sana.
Eh, ndio uchovu huo. Huko ulikotoka kwenye mbali, alafu isitoshe inaonekana umetembea sana, alafu unajua. Wewe nenda kapumzike ndani. Eh. Nenda, tuongea kesho, sawa?
Sawa.
Eh.
Ametoka. Aya, sawa.
Hello.
Yes, hello.
Nani?
Naitwa Karen. Mimi ni dada wa yule mdada uliyekosea kutuma pesa. Yeah. Samahani kwa usumbufu. Samahani sana. Nilikuwa naomba Kama unaweza kuonana na mimi tafadhali.
Yeah, tunaweza tukaonana. Okay, lini?
Yaani muda wako tu. Kesho unaweza kupata muda tafadhali?
Yeah, muda nitakuwa nao.
Basi tukutane kesho mchana. Unakumbuka yale maeneo ambayo tulikutana mimi na wewe na mdogo wangu?
Yeah, napakumbuka.
Nikukute pale pale.
Ah, okay, poa basi.
Sawa, asante sana kwa muda wako. Nakutakia usiku mwema.
Okay, sawa. Na kwako pia.
Yes. Wow. Kwa hiyo kesho naenda kuonana naye.
Yes, hello. Yeah. Mm. Okay. Basi sawa. Sawa, nimekuelewa na niko tayari pia. Okay. Okay, thank you. Poa mzima?
Mzima, unaendeleaje?
Da, mimi niko poa, off kwako.
Mimi niko poa. Nilikuwa naomba kuonana na wewe. Sasa sijajua utakuwa na muda lini.
Ah. Leo nao muda kwa ajili yako.
Wow, kweli?
Ya, nao muda kwa ajili yako.
Aya, basi sawa, jiandae alafu mimi na mimi najiandaa, tutakutana pale ambapo tulikukuta mimi na mdogo wangu siku ile, unapakumbuka?
Ya, napakumbuka.
Aya, basi sawa, mimi nitakuwa pale baada ya nusu saa.
Ah, okay, basi sawa. Ngoja nijiandae sasa.
Aya, sawa. Baadaye.
Ah, poa, take care. Nimejichanganya, nimemwambia take care. Sijui atashtukia mchongo.
Hamna bwana, hawezi kugundua. Ila mje kukuamsha bwana, mimi nishatengeneza mazingira tayari, kule chai iko fresh, tuweze tukanywa.
Je. Wewe nenda kaanze. Mimi natoka mara moja lakini nitakukuta.
Bro, hivi unajua wewe huli kabisa. Tungeje na usiku unagoma kula. Ha? Hivi mtu gani ambaye unaishi bila kula? Au kuna shida yote ambayo inakusumbua? Unaumwa wewe?
Usijali Jay. Najua kula ni wajibu wangu. Lakini sisi njaa, ndio nakwambia wewe endelea. Then mimi nitakuja, nitakukuta. Acha niwahi basi.
Sawa. Ila kaa ukijua mwili haujengwi kwa matofali.
Wewe. Haya.
Dada, kwa muonekano huo inaonekana kabisa unaenda kuonana na huyo mchafukoga, na usiniambie ushasahau kabisa kuhusu pacha.
Ushaanza mdogo wangu. Yaani mtoto una gubu wewe jamani. Sijui hata yule kaka tu alikukosea nini Feti. Anyway, yeah, naenda kuonana naye. Lakini usiwe hivyo mdogo wangu. Mwanaume wako namtengeneza mwenyewe.
Nimtengeneze nini bwana? Atajitengeneza yeye na sasampa zake babu. Tunaangalia sasampa.
Usichokijua sasa. Mwanaume hata kama awe na pesa, lakini nataka mwanamke mwenye akili na mwenye malengo. Sasa wewe unaanza tu sasampa sasampa. Haya, sasa umempata mwanamume ana hizo sasampa, alafu huna akili. Mtaendesha vipi maisha?
Sasampa ndio itamtengeneza mwenyewe. Sasampa ndio kila kitu hapa. Sijui mapenzi, sijui nini. Yaani pesa ndio kitu cha msingi. Tunaangalia kwanza pesa, maana pesa, bila pesa wewe sio chochote. Naona simu yako inaita kwa boti nakupigia.
Pokea, mwambie dada anatoka. Acha nimalizie hapa kuvaa viatu.
Halo. Anatoka sasa hivi. Haya sawa. Anakusubiri.
Okay. Sawa mama Sapampa. Tutaongea baadaye kuhusu swala la pacha, sawa?
Hapa ni Sapampa tu.
Ah, baadaye.
Namwonea juu kwa yule kijana? Hapana.
Surprise!
Karibuni.
Habari kaka.
Karibuni.
Asante. Rafiki yangu.
Kuna nguo jamani, kuna nguo, kuna suruali hapa kali kabisa. Si.
Ya, tunaona
Kuna mashati.
Sawa. Sasa rafiki yangu, naomba uwe huru, chagua chochote unachokitaka, sawa? Chagua shati nzuri, suruali nzuri, nitakusaidia. Sawa?
Karibuni mpaka huko.
Kuna huko, chagua popote. Vipi, unaona huko au? Saidie.
Na t-shirt ziko hapa hivi. T-shirt kali kabisa.
Hey, wow, ni shati zuri. Ah. Hebu. Hebu angalia.
Oh, napendeza.
Ndio. Umeipenda ile ya kubadilisha?
Hili nzuri.
Ili. Kweli? Ah, sasa tuendelee kuchagua mashati yako mengi. Sawa. Kaka, shika hili kwanza. Vipi kuhusu hii? Mbona na yenyewe nzuri?
Ile imeandikwa nini hapo sijui ni nini? Na maandishi.
Utake lenye maandishi?
Labda hili kidogo.
Oh, niwafungie.
Mchorochoro wa ng'ombe ng'ombe.
Haya basi sawa, mfungie hilo kama ndo alolipenda. Alafu pia Kuna suruali nyeusi hapa nimeiona. Itaendana na hilo shati. Yeah, hizi zitamkaa poa sana.
Eh, hiyo hiyo kitambaa hiyo nyeusi.
Eh. Haya, sawa. Haya kaka, tufungie.
Okay. Madam, samahani.
Bila samahani.
Kulikuwa kuna sababu gani au haja gani ya kufanya yote?
Jamani rafiki yangu, kuna tatizo gani sasa? Eh? Nimeona nije nikununulie nguo nikutoe out kwa mazungumzo zaidi kama hautojali.
Ah, okay, basi sawa. Kwa sababu umeona sina haja ya kupinga ombi langu.
Basi nashukuru kama umekubali.
Yeah, kabisa.
Okay. Nikubebea utabeba? Nakubebea. Haya, sawa kaka. Naomba nikulipe kwa simu.
Devota.
Siwezi penda pengine, sababu moyo unajua, au tupendo utoneshwe, mana maumivu unajua. Uwe ni damu upite kile chocho mwilini mwangu, ujue usipate tabu, nipo kwa ajili ya kukupa upendo ulijue, isije moyo kapata korongo, mwizi utaumia. Na unajua ni mambo kwa udongo, maji siwezi zuia. Umenitoa bara, umenileta pwani, penzi daraja mzani, umenitoa Sinza mpaka Msasani. Ninaona hasara kocha mwenyewe na kuna bora uende. Ninaona hasara pewe mwingine utamu wa peremende. Ninaona hasara usinipungu.